Asante sana.
Kwema kabisa.
Ah, salama nashukuru.
Labda kwa majina ungewakumbusha watu kidogo.
Mimi naitwa Jaji Mstaafu Thomas Mihayo.
Bwana mstahiki jaji, jamani, nipo hapa nimepata
Na kwa moja kwa moja kabisa majina yangu yote matatu naitwa Thomas Bashite Mihayo.
Bashite Mihayo.
Mihayo.
Haya, na nimefurahi kupata fursa ya kuzungumza na wewe. Wewe ni mwananchi kwanza, tuanzie hapo, ama umekuja kwenye jambo la kizalendo?
Ndio, asante. Nimekuja kwa jambo la kizalendo.
Lakini wewe sio mwananchi.
Mimi sio mwananchi. Sio mwananchi kwa maana ya kuwa Mtanzania. Mimi ni Mtanzania.
Young Africans wenyewe wana watu.
Mimi hapana, mimi sio Young Africans. Mimi ni Simba Sports Club.
Wewe ni Simba Sports Club na umevaa jezi ya Yanga.
Simba Sports. Nimevaa jezi ya Yanga.
Kitu gani ambacho kimekuhamasisha mheshimiwa?
Yanga ni wakilishi wetu kwa taifa.
Ndio.
Halafu nimekuja kumuunga mkono waziri wangu.
Ndio.
Amekuja. Sasa waziri wake akivaa mimi nikikataa sio jambo jema. Sio.
Inakuwa ni utaratibu mbovu.
Utakuwa mtaratibu mbovu, jambo ambalo siwezi kufanya.
Ndio.
Huyo ni kiongozi wangu. Tumeona wote, tumeona kwamba ni jambo jema, hakuna ubaya.
Ndio. Ndio. Tunataka uwaambie faida ya Watanzania wana michezo ambao wanakutazama kwa Yanga tu kuweka vivutio vya Tanzania kwa maana Kilimanjaro, lakini kwa maana Zanzibar, ambao sisi kama taifa tutakuwa tunaipata.
Faida tutaipata nyingi. Kwa mfano, nilivyosema pale ndani ni kwamba hawa wachezaji wakubwa wakubwa hapa duniani ambao wanapata fedha nyingi sana, wanapata fedha zao kufatana na kutangaza matangazo ya bidhaa mbalimbali duniani.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sasa kwamba wana Young Africans wameweza kutangaza nembo ya taifa letu ni mchango ambao ni mkubwa sana.
Ndio. Ndio.
Na sisi, mimi kama mwenyekiti wa TTB lazima tuunge mkono swala hilo kwa sababu anatangaza nchi yetu.
Ndio.
Ndio.
Kuna haja ya sisi kama nchi kuziombea timu zetu zifanye vizuri, maana tunaona kuna upande mmoja labda wanaombea bwana Simba labda afanye vizuri anaitangaza nchi, lakini tunaona labda wengine wanasema Yanga ifanye vizuri inaitangaza nchi. Kwa nini tusiombea hao wote? Kwa wewe, kwa mtazamo wako unaonaje kwamba ili wasonge wafike mbali na wanaitangaza nchi wote kwa pamoja?
Mimi ni mwanachama wa Simba Sports Club. Lakini kwa swala hili la Young Africans kwenda kucheza Nigeria, hiyo ni uwakilishi wa Tanzania.
Ndio.
Mimi kama mtu mzima siwezi kusema ya kwamba wakashindwe. Ni aibu.
Wakashinda ni aibu.
Ni aibu ukisema hivyo, ni aibu. Tena aibu kubwa sana.
Ndio.
Kwa sababu huitakii mema nchi yako.
Ndio.
Maana wewe ni msaliti.
Ndio.
Kutakia mabaya watu wanaoenda kufanya jambo la kinchi yako ni usaliti. Mimi siwezi kuwa msaliti wa nchi yangu hata siku moja.
Ndio. Wewe ni mstaafu jaji, nataka nikuulize, maanake utakuwa umebobea katika sheria, kwa maana swala kama la mtu kama Bernard Morrison ambalo lilikuwa linaendelea katika swala la kimikataba, unafikiri ni kwa nini ambao unaweza kushauri labda zile kamati za wachezaji ambazo zinahusika na mambo ya sheria, ni kitu gani ambacho hapa tunaona kinazunguka zunguka muda wote watu kinashindwa kumalizika kwa swala kama la Bernard Morrison?
Mimi swala la Bernard Morrison silijui, lakini ni washauri tu, ni washauri viongozi wa klabu hizi. Swala la mikataba ni la kisheria.
Ndio.
Unaona? Swala la mkataba ni la kisheria.
Ni la kisheria. Ndio.
Wafate sheria, waandike mikataba ya kisheria, sio ya figisu, hapana.
Ndio. Ndio. Kwa hiyo mkataba ule unaonekana kama ulikuwa unafigisu.
Na sijui, lakini swala kwamba limepelekwa mpaka kule, mchezaji anasema mimi sikusaini, hawa wanasema umesaini, ni figisu hizo.
Ndio.
Sasa figisu upande wa mchezaji au wa viongozi siwezi kujua kwa kweli.
Ndio. Nikushukuru sana. Na wakumbushe tena majina yako.
Asante sana. Mimi ni Thomas Bashite Mihayo.
Haya bwana, huyo ni mstahiki jaji Bashite. Nimelishika sana hilo Bashite, naomba nilitumie hilo.
Lakini sio kwa sababu ya yule aliyekuwa mkuu wa mkoa. Ni mtoto wangu, lakini majina yale sio kwamba ya Bashite moja.
Ndio, kwani lina ubaya gani lile?
Hakuna ubaya.
Au limeshaikuwa taswira fulani kwamba Bashite?
Hapana, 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 jina la Kisukuma.
Haya.
Bashite maana yake wabane.
Wabane. Haya Bashite.
Basi la kubana wewe utapata tabu.
Shukrani sana.
Haya, asante.